Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki kutokea Kenya, mashabiki kutokea Tanzania wameweza bwana kuona videos mbalimbali ambazo Mama Dangote bwana akaweza kuziposti za NJ akiwa anacheza bwana wimbo wa kwake, nyimbo tofauti tofauti za kwake Diamond Platnumz alizokuwa akiperform siku ya jana kwenye show ya Kahama. Mama Dangote akawa anasema kwamba bwana, akaandika kwamba Tom Kaka leo jamani kanifurahisha kweli kweli. Ameamua kumsaidia babake kucheza kwenye performance yake ya kule Kahama, show yake ya huko Kahama. Unaona bwana, mtoto kama nilivyokuambia kwamba anapenda kweli kweli muziki. Mtoto anapenda kweli kweli, anapenda kweli kweli muziki. Sasa hebu nadhani tuangalie jamani hizo video chap chap, alafu nitakusogezea hapa maoni ya watu tuone wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba mtoto wa Simba ni Simba tu. Anasema kwamba yani Tom Kaka anacheza huku babaka akiwa ana perform huko Kahama. Ni hatari kweli kweli. Kwamba bwana siku zote sokwe hawezi kuzaa tumbili na wala nyani hawezi kuzaa mjusi, labda kama arogwe, kama ambavyo tunaonaga wanadamu. Mtu unakuta anabeba mimba ujauzito wa miezi 9, mwisho wa siku anazaa mara chura, mara anazaa tango, mara anazaa sijui nini. Kwa maana yake vile ni mauzauza eti ya inakuwaga ni kurogwa. Hakunaga mtu anabeba ujauzito umelala na mwanadamu, umelala na mwanaume akakutungisha mimba alafu mwisho wa siku kazaa mjusi. Yani inakuwa kwa vipi hapo? Kwa maana yake ni mauzauza, uchawi huo. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Simba siku zote ni Simba, anazaa Simba. Diamond Platnumz amejizaa mwenyewe. Lakini pia haimaanishi sasa kwamba wale watoto ambao wamezaliwa na Diamond Platnumz wote wawe ni wanapenda muziki. Nillan ni mtu pekee, mtoto pekee ambaye anaonekana hapendi kabisa mambo ya muziki. Wala hapendi sana mambo ya kamera na nini na vitu kama hivyo. Tiffah tu ndo anaonekana yeye anapenda hivyo vitu. Kwa hiyo manake haimaanishi kwamba unapokuwa wewe na talent fulani, unapokuwa wewe na kipaji fulani, basi na watoto wako watakuja kuwa hivyo hivyo. Hizo ndo mambo ambazo zinasababisha mpaka watu wanavunja familia zao. Hizo ndo mambo ambazo zinasababisha mpaka watu wanasema bwana huyu mtoto sio wa kwangu. Unakuta mwingine anasema mtoto bwana mbona rangi nyeupe yeye alafu mimi mweusi. Lakini kumbe anashindwa kuelewa kumbe hata yeye inawezekana ni mweusi lakini ndani yake waliosoma kuna mada moja hivi O level hata advance pia nadhani hata chuo Genesis, kwa wale ambao wanasoma mambo ya biology wanajua.
Kwamba bwana kuna zile genes ndani na nje, au sio? Phenotype na genotype. Kwa wewe phenotypically maana yake muonekano wako wa nje unaweza ukawa ni ngozi, una ngozi nyeusi, lakini ndani ya ngozi yako genotype, kwenye genes za ndani wewe una rangi nyeupe. Kwa hiyo maana yake ukazaa mtoto akachukua ile rangi nyeupe ya kwako ya upande mwingine ambayo haionekani, ukalaumu. Unaona bwana. Kwa hiyo ukipata elimu kidogo haya mambo yanakuwa hayakusumbui, lakini kama kidogo usipokuwa mwelewa basi utaanza kutafuta mchawi ni nani. Au akaja akasema kwamba tunataka kolabo ya Latifa na NJ. Jamani, kolabo ya Latifa na NJ. Sasa bora Latifa yeye ameshajua kuongea, NJ bado ndo kwanza anajifunza kuongea vizuri na nini. Kolabo hiyo wataifanya vipi? Kolabo hiyo wataifanya vipi? Na hapa Tifa anaonekana anapenda kudance. Tuwezi tukajua je, anajua kuimba? Unaona bwana, inawezekana tu akawa na kipaji hicho cha kucheza na nini, lakini kuimba asijue. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo dogo ni kama babake. Sema ujeuri utamponza. Watanzania ni viburi. Kwamba Watanzania ni viburi sana. Huyu akaja akasema kwamba unamjaji mtoto mdogo hivyo kweli? Yaani mtoto mdogo hivyo wewe ushaanza kuona ni jeuri? Do. So hapa anasema kwamba eti huyu mtoto ni kama babake Simba na Masimba, lakini ujeuri utamponza. Mtoto mdogo hivyo watu wameshaanza kuona ni jeuri. Yakaja akasema kwamba huyu atakuwa babake wa pili. Anasema kwamba na atakuwa mkali zaidi yake. Yakaja akasema kwamba anamsaidia babake kucheza like father like son. Yakaja akasema kiukweli hata mimi nimependa sana huyu mtoto nampenda mno. Yakaja akasema kwamba very very handsome boy. Yakaja akasema like father like son. Yakaja akasema simba ni simba. Kwamba bwana simba siku zote hawezi kuzaa paka. Wala paka hawezi kuzaa mende. Chukua hiyo mtu wangu, weka mfukoni, tembea. Tuangalie jamani hapo tena videos.